Kwa taarifa hiyo, tuendelee mbele. Serikali imeamrisha kafyu kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi katika maeneo ya Tipis na Mwisho wa Lami mjini Njoro kwenye mpaka wa Narok kuelekea Nakuru kufuatia mzozo baina ya jamii mbili uliosababisha kifo cha mtu mmoja, huku watu wanane wakijeruhiwa vibaya na zaidi ya nyumba 10 kuteketezwa usiku wa kuamkia leo. Mike Chalo na ukamilifu wa taarifa hii.
Limekuwa ni zogo lililozua kizaazaa na kusababisha kifo cha mtu mmoja, wengine nane wakijeruhiwa katika mpaka wa Nakuru Narok. Zaidi ya nyumba 10 zikiteketezwa eneo hili la Tipis na Mwisho wa Lami.
Siku ya jana watu wengi wamekatakatwa sana na wengine wakauliwa.
Jana kuna watu wenye wamekuja na mapanga, sio watu wa Tipis na sio watu wa Mwisho Lami. Hatujui wametoka wapi. Na hawa ndio wanakuja kukosanisha watu.
Mzozo huu uliozuka Ijumaa baada ya maandamano yaliyotokana na kupotea kwa umeme kwa zaidi ya mwezi mmoja katika soko la Tipis, wakazi wakifunga barabara kutokana na ghadhabu.
Watu waliandamana kwa ajili ya stima juu imekaa kama miezi 3.
Na mzozo huo ulitokana na kitu kidogo tu, kutoelewana kwa ajili ya mambo ya nini? Ya umeme, si ndio hivyo?
Gari lililotoka Narok na kujaribu kuvuka vizibo hivyo liliharibiwa na waandamanaji na kuzua mzozo baina ya jamii mbili kwenye mpaka huo.
Sisi tunataka tu security, tunaomba amani idumu kwa sababu tumefanya hao watu wenye wanaishi Tipis, tunasaidiananga, ni mandugu yetu.
Makabiliano makali yalizuka Jumamosi kutwa nzima na kuendelea hadi usiku wa kuamkia leo. Makabiliano hayo yakisababisha kifo cha kijana mwenye umri wa miaka 30 anayedaiwa kupigwa risasi, zaidi ya watu wanane wakiuguza majeraha mabaya ya mishale. Kwa sasa idadi kubwa ya wakazi wakiwa wamehama maeneo hayo.
Wakati alipigwa risasi alikuwa ametokea huko nyumbani akitoka kukula akielekea mahali analalanga, akapigwa risasi hapa ikatokea huku nyuma.
Kamishna wa kaunti ya Nakuru Leiford Kibara amethibitisha kuwekwa kwa kafyu kwenye eneo la Mwisho wa Lami na Tipis, maafisa wa usalama wakishika doria eneo hilo kwa juma moja lijalo ili kutuliza hali na kurejesha amani.
So tukubaliane saa 1 kila mtu aende nyumbani.
Muhimu tuweke kuanzia siku ya leo vile tumekuja hapa sote tuweke bidii ya kulete nini?